Mwishoni mwa Januari 2021 tumepokea ngoma nyingi sana ambazo zimetoka za hip hop. Ngoma ambayo imetoka na imewashtua watu wengi ni ngoma ya Moni Centrozone ambayo inaitwa Malume 2021. Humo ndani amezungumzia vitu vingi sana Moni Centrozone na mistari yake ni kama inakuwa inaleta ukakasi hivi. Sasa kuna watu wanajiuliza kwamba hii Malume 2021 ni mwendelezo wa Maelezo chapter 1 au nini? Moni Centrozone huyu hapa.
Yo, inakuwaje? Huwezi kusema Malume 2021 ni mwendelezo wa Maelekezo chapter 1 kwa sababu hivyo ni majina mawili tofauti mzee. Mwendelezo wa Maelekezo chapter 1 itakuwa ni Maelekezo chapter 2. Hiyo ni Malume 2021, another project, another idea kwa ajili ya kufungua mwaka 2021 ambao tumeandaa project kubwa nyingi nyingi. Nadhani umeona collab zilivyoanza, Instruction, collab ya Manengo, na sasa nimekuja na Malume 2021 kwa sababu nilikuwa nataka mwezi wa kwanza upite kabla sijaachia kazi, umeelewa? Maelekezo chapter 2 itakuja, lakini sio kwa sasa kwa sababu chapter 1 kwanza ni Maelekezo tosha. Nafikiri chapter 2 itakuja after a while kwa sababu kuna project nyingi ambazo zinatakiwa ziendelee.
Kuna moja ya line ambayo kidogo imekuwa imeleta utata kwa watu ambao wameisikiliza ile Malume 2021. Hiyo line inasema kwamba onesheni funguo mvae vipensi na visendo, mfeki Instagram utasema Omari Nyembo. Moni Centrozone, ulikuwa unamaanisha kitu gani kwenye hii line mzee?
Naposema onesheni funguo mvae vipensi na visendo, naongelea kuna baadhi ya mabro wanaonaga kama wamemaliza maisha, wanakuwa labda ile ana funguo ya gari nini, ana kipensi nini, amevaa visendozi, unaelewa. Lakini life sio tu kwenye kulabata gari na hivyo kuflex, na nafikiri it's more than that. Najaribu kuwakumbusha tu vijana ambao wametoka maisha mabovu, wakipata tu labda gari na nyumba, vitu kama hivyo, waga watu wanajisahau, umeelewa. Unasema kuflex Instagram, utasema Omari Nyembo, na ikimaanisha Ommy Dimpoz, kwa kumaanisha kwamba the one of the guy ambaye namfuatilia kwenye mtandao ni yuko smart, unaelewa, picha zake kali saa zote atapost location nzuri, umeelewa, amependeza. Kwa hiyo ni najaribu kuwakumbusha vijana tu kwamba sio tu kuflex na kupendeza au kuonesha vitu fulani, lakini kuna vitu vingine vya maisha, vya kijamii, vya kifamilia ambavyo tunabidi tuvikamilishe kama vijana, umeelewa.